Kama ambavyo mtu na mke wake wanaingia msikitini au wanaenda kanisani kufunga ndoa, na baada ya kufunga ndoa wanapewa shahada, inaitwa kanisani au msikitini ni shahada.
Naam. Mm. Mm.
Ile ni mali ya serikali.
Naam.
Kile cheti kwa Tanzania ni mali ya serikali, kwa sababu serikali ina mkataba na madhehebu ya dini, kwa sababu serikali pia ina nafasi katika kufungisha ndoa, na inapofungisha ina uhusiano na maslahi mbalimbali ya kitaifa.
Naam. Mm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana unapewa ile shahada.
Okay.
Kwa mfano inapofika talaka, kuna mambo yanahusiana kwa sheria za nchi yanahusiana na kile kifungo cha ndoa, na ili haki zako zisipotee unapewa ile shahada.
Mm. Naam. Naam.
Na serikali imewasajili wale wanaofungisha ndoa.
Mm.
Anayefungisha awe shehe awe padri, sio tu anafundisha kwa sababu ni mtu wa kanisa, anatambuliwa na serikali.
Naam.
Na padri ambaye hatambuliwi, askofu ambaye hatambuliwi, shehe asiyetambuliwa hawezi kufungisha ndoa.
Mm.
Kwa hiyo hizo sasa nimetumia huo mfano ili kuonyesha kwamba ile shahada ukishakabidhiwa, ile shahada ya ndoa ukikabidhiwa ni mali yako.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa kawaida zinatolewa mbili, mwanaume anapewa na mwanamke anapewa, na kila mmoja anaambiwa atunze ya kwake, ili mkiachana, siku mmeachana, kila mmoja anaenda anapoenda kudai haki zake ana nakala yake.
Mm. Anaenda na naam, naam.
Wengine huwa wanaficha, wanaume wengine hawapi wake zao.
Mm.
Sasa kadi ya siasa ambayo tena katika siasa unailipia kadi ile kadi unalipia kinachoitwa ada.
Mm. Naam.
Ukishainunua alafu unalipia ada kila mwaka, ni mali yako. Kwa hiyo hii habari ya kurudisha na kutokurudisha, watu wanazikusanya wanachoma, hayo ni mambo ya siasa.
Mm. Ya kuirejesha. Mm.
Mimi za kwangu ninazo.
Naam.
Nimewahi kutumia kauli kwamba hii ni kumbukumbu kwa wajukuu zangu.
Mm.
Lakini leo ukiniuliza ziko wapi, kwa kweli wala hata sijui ziko wapi. Ya sisi ya milele tangu enzi zile ninayo kwa sababu sijarudisha.
Ah.
Lakini ukiniambia iko wapi sijui, kwa sababu haina kazi tena, ni kumbukumbu.
Mm. Haina kazi, naam.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.